Hongera kwa show nzuri.
Asante sana bro.
Bwana, naambia nini Watanzania mechi ya kesho kuhusiana na hili swala la Betika?
Mechi ya kesho itakuwa sio mchezo. Kwa sababu Simba wana hasira na Yanga unajua walivyokuwa bora. Wanataka kuendeleza kuimarisha ubora wao na kuongoza ligi. So kesho sio mchezo, ni noma.
Wewe upo upande gani?
Mimi ni Yanga, ni sio muongo, mimi Yanga.
Sasa unamwambia nini mwana Betika ambaye anataka kutia mzigo wake aweke wapi?
Atie Yanga, mimi nakwambia hiyo ndio uhakika. Atie Yanga uhakika uondoke. Yeah.
Goli ngapi kesho mwananchi anaondoka na goli ngapi?
Tatu. Tatu. Yeah.
Chino bwana. Simba mbona kama mwadogodosha sana.
Tatu nakwambia.
Tatu.
Yes.
Nani na nani hao?
Simba wanakubali lakini kesho lazima wafe kwa Yanga.
Kesho lazima wafe?
Kwa Yanga kesho.
Bwana, zungumzie show nzima ilivyokuwa.
Nashukuru Mungu show imekuwa nzuri. Watu wanatupenda kila siku, wanazidi kuongeza upendo, vijana wenzetu wanatupenda. So ni furaha, au sio bwana? Na tunaendelea kufanya vizuri kwa ajili ya kuendelea kuwapa burudani wanetu, au sio? Yeah.
Press up.
Asante sana. Yeah. Wamenichapa mpaka fimbo na mimi. Yeah. Kwa sababu ya watu wangu, si unajua kwa nawachapa ule waya, nikataka kuufili ule waya na wachapa ukoje? Nimepiga unauma sana, kwa hiyo da. Sio nzuri kitu kama hivi. Hawa watu hawezi kuja na bastola, hawezi kuja na kitu chochote. Mkishaweka ile tindo ina maana watu hawezi kuvuka huko. Waacheni watu wafurahi muziki. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, show kubwa tumeshuhudia, wana Mbagala wameweza kushuhudia. Kesho tuna mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Una lipi la kumwambia mwana Betika?
Kwanza kabisa mechi ya Yanga dhidi ya Simba tayari ipo kwenye website yetu ya Betika. Unaweza ukabet kwa www.betika.co.tz, na vile vile mechi hii unaweza ukaipata kwa menu ya kupiga. Unaweza ukabet kwa kupiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli, alafu unaweza ukaenjoy. Na odds ni ziko juu sana. Yanga ana zaidi ya odds 2, Simba naye ana odds 3 na. Kwa hiyo mtu anaweza ukabeti ukaweka hela nyingi, unakula mpunga mkubwa zaidi.
Mwana Betika pengine anaweza akawa na hofu na timu hizi mbili, Simba na Yanga. Option ipi ambazo nyingine anaweza akazitumia mtu mwingine hata kujilipua?
Options zipo nyingi sana. Unaweza ukabeti nani atafunga. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yetu pale utaona list ya wachezaji ambao unaweza ukabetia kufunga. Utaweza kumuona Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki, Clement Mzize. Unaweza ukabeti vile vile bwana, kesho Chama anafunga.
Na zote hela hizo.
Zote ni hela hizo na huwa zina odi nzuri sana. Either unaweza ukabeti Chama anafunga au Chama hafungi. Unaweza ukabeti Stefan Aziz Ki anafunga au hafungi. Kwa hiyo ni moja option ambayo ni nzuri sana katika ligi ya Bongo, kwenye mechi ya ligi ya Bongo na ipo Betika.
Kwa nini leo Betika mmeichagua Mbagala?
Aha, sisi bwana tulishafanya event hapa ya Afcon Mbagala na leo tumekuja hapa kwa sababu wana Mbagala ni wapenzi wa Betika kweli kweli. Hata kwenye promotion zetu nyingi washindi ambao wanatokeaga jijini Dar es Salaam wanatokeaga sana sana Mbagala na wilaya ya Temeke. Na ndio maana tumewaletea hapa. Yaani Mbagala au wilaya ya Temeke ni makao makuu ya Betika. Tuna washindi wengi na hata washindi wa mtoko wa kibingwa, washindi watatu wanaotokea Dar es Salaam, wote wanatokea wilaya ya Temeke. Na ndio maana tumekuja huko tumewafikia mashabiki na watumiaji wa Betika, na kwa namna kipekee yenyewe mmeshuhudia watu wameenjoy kweli kweli. Na hii jambo imekuwa kubwa na hakuna kampuni hapa Tanzania ishawahi kufanya tukio kubwa lenye mwitikio mkubwa kama huu.
Kwa nini mmekuja na kitu cha kipekee kabisa? Maana kama ulivyoweza kusema hakuna kampuni kubwa iliyowahi kufanya tukio kama hili. Lakini Betika mmeamua kufanya tukio kubwa kama hili na mmeileta kwa mwananchi wa kawaida kabisa wa Mbagala.
Na vile vile kiingilio kilikuwa bure na leo tumegawa smartphones za kutosha. Wengine wamejishindia tiketi ya kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kiukweli tutaendelea kufanya hivi kwa ajili ya mabingwa wote wanaotumia Betika.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho kwa familia yote ya Betika na mabingwa niwaambie, twende kibingwa.
Twende Bwana, timu gani?
Kibingwa. Mimi sisemi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.